Shetani, tulikutana kabla ya game. Sasa hivi tena tumekutana baada ya game. Vipi, umeionaje game?
Game Simba, unajua Simba alivyokuwa anacheza na Aseki. Aseki ni mbovu. Yaani katika timu ambazo ziko kwenye klabu bingwa Aseki ni mbovu. Aseki timu mbovu mbovu mbovu. Mawinga hawajatanua. Aseki karara. Aseki kupiga hivi na hivi karara. Simba ingelikuwa Simba ya Kagere, Aseki angekufa chuma hizi, lakini Simba karara. Saido anacheza kama, yani Simba kama Simba angepiga chuma hizi tatu. Yaani mimi naomba uongozi wa Simba kwa sasa hivi, kikosi chote cha Simba abaki huyu Kibu Dennis. Simba sasa hivi hawa wachezaji wa kina nani wazee wote etimue, abaki huyu Kibu Dennis ndo mchezaji mzuri.
Kwa hiyo wewe unataka kusema kwa kikosi hiki unavyokiona ukikutana na Young Africa vipi?
Aseki.
Aseki.
Cha Aseki mimi nampiga chuma 10 Aseki. Aseki mbovu, Aseki mwoga mwoga. Ila kwa kuwa Simba kama Simba, sijui kuna nini hapa kati yani. Sijui kuna nini yani. Sijui kuna nini. Mimi nilikuwa nataka niongee uongozi wa Simba. Uongozi wa Simba. Subiri kwanza.
Kikosi cha Aseki wewe sasa ndo kimekutana na Young Africa wewe sasa umekionaje kwanza?
Mimi Aseki nampiga chuma 10. Nataka niwaambieni wana Simba, Aseki ni mbovu. Aseki ni mbovu. Hii Aseki hii hapa ni mbovu. Sema Simba kama Simba, sijui ni sehemu gani wamekosea kumfunga Aseki. Aseki anawapa nafasi ya kumfunga. Yaani Aseki kacheza chini ya kiwango, lakini mimi nahisi Simba kule kuna kitu. Sio wameuziana nini na viongozi. Simba tunaoijua ya Kagere, Simba haiwezi kuwa mbovu hivi ndugu mwandishi wa habari. Kuna kitu, kuna kitu. Simba hii kweli washabiki wa Simba kweli robo mtafika. Robo atafika.
Na Yanga
Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Mimi nimefungwa jana, sio kusema nawacheka. Mimi nimepigwa chuma hizi, lakini nimekimbia, nilikuwa nakaba.
tatu, Kweli
Nilikuwa nakaba.
tumeuona
Sasa mimi nataka nikiseme kwa kifupi.
Chukua na jezi yangu.
Nini, ngoja niwaambieni kweli. Simba mkipata sehemu, mkipata usajili, Saido, subiri, Saido fukuza.
Anaongea ukweli, mvalishe.
Kwani hapa kuna nani? Kuna tatizo nini kwani? Hapa tatizo ni nini? Sasa subiri.
Unaongea
Subiri. Simba mkipata kusajili, Saido msiwe naye, huyu Chama msimnganganie. Yaani abaki Kibu Dennis. Kibu Dennis peke yake ni mchezaji mkubwa. Sio kama nielewa. Simba kama Simba. Washabiki wa Simba mimi siwafichi, naambia ukweli. Huyo Ahmed Ally asikae kwenye vyombo vya habari kuwapa moyo. Ni bora aseme timu yetu mbovu miaka 6 7 ili muweke kichwani kwamba timu yetu itakuwa inafungwa fu, ila tunaitengeneza kusema si Simba nzuri, si nini. Kwa sasa hivi mkatae. Huo si ukweli. Sasa Aseki kacheza nini? Aseki kafunguka, kakimbia, kawachia nafasi muweke, mnaharibu haribu. Sasa Simba imezoea robo. Mwaka huu mkishia hapa haya mpaka Simba anafika hapa goli walijifunga kwa kule Zambia alikotoka Chama. Lakini mimi nimefungwa, nimekimbia kimbia, nimetoka jasho. Ina maana kwamba da Yanga Africa inaonyesha kwamba inapambana. Mimi sijapata point, wao wamepata point hii Simba. Haya, kuna mbabe mmoja anaitwa Wydad Kasui Casablanca, Sui Casablanca. Akija hapa kwa kikosi hiki cha Simba, nilikuwa nawaomba washabiki wa Simba kwa sasa hivi, kwanza sasa hivi kaeni kikao na uongozi wenu, kama kuna kitu, kama wapi mshahara wa wachezaji, wawaambie jameni, washabiki wetu tutawaumiza. Ni bora wakija hapa timu ifunge, mwende kule mfunge, mwishie robo. Mimi hapa si nimefungwa. Simba kama Simba nimewatoa sumu, yani ile kufungwa sumu zile za tano zimetoka. Sasa hivi zimewaingia tena. Sio kama naongea ukweli?
Wamesema mje mweke bango.
Huo ni ukweli. Simba kama Simba, kwa kweli mimi ni mwana Yanga kikweli kweli. Simba sio kugaragazwa hivi. Simba sio kuwa hivi. Simba inakimbia. Simba ya Sako, Simba ya chama zamani, Simba ya Kagere ya kuziba jicho ilikuwa inatuumiza kichwa. Lakini mimi nahisi ni uongozi kule. Inabidi mimi nawaambia ni ukweli. Meli ya Titanic kila mtu anaijua. Kipindi inatembea inataka kuzama, kuna watu walikuwa wanapiga gita kuwabembeleza marehemu watarajiwa. So Washimba Ahmed Ally anawapa moyo, ni bora waongee ukweli. Hii Simba ina washabiki wengi Tanzania wanaumia, wanaumia. Kuna makina mama wanaumia, wakina baba wanaumia. Simba kama Simba ni kubwa, ni kubwa. Tukiangalia Ahly anaogopa timu hizi Afrika. Mamelodi Sundowns akikutana naye na Simba Sports katoka naye kwa kanuni. Ina maana Simba ingekuwa mbovu, Ahly asingetoka naye kwa kanuni.
Kwa hiyo kwa matokeo haya
Kuna vitu huku washabiki wa Simba huku kuna vitu wa viongozi sio wapi mshahara. Ahly Simba ingekuwa mbovu angepigwa chuma hizi. Huyu ndugu yangu kazimia huyu hapa mpaka akapoteza 20,000. Kisha Simba utakufa.
Usiwe nakuja huku.
Matokeo yanaumiza. Sijajua dawa Simba tunatibu wapi. Nikiangalia kuanzia kipa ni pressure. Yaani tunakaa unajua kwa pressure, yani mpaka inatokea penalty tunasema
Leo mpira mpaka unaisha mlikuwa ni kulalamika. Mmeshangilia goli la penalti.
Tunacheza mpira mbovu. Yaani tunacheza mpira mbovu. Sijajua dawa ni nini yani kwa Simba. Sijui. Naona wachezaji yani wanacheza yani kama hawafanyi physics, sio halali kambi. Yani matokeo yanaumiza sana. Tunakoelekea huku itakuwa kama Yugoslavia. Yugoslavia ligi yao anafunga mchezaji afu anapanda jukwani anaenda kujishangilia. Tutakuwa hatuji. Yaani tunakuja tunaumia, tunakuja kuisupport timu lakini timu haituonyeshi yani kwamba kuna kitu niwape na mimi mashabiki wangu. Tumepewa tuzo ya mshabiki bora lakini mimi sasa hivi nataka nijivue, nisiwe shabiki bora. Mchezaji yani wanacheza yani hawaonyeshi, sio ile Simba Sambaloketo. Simba inacheza unaonyesha kabisa hii ni timu inahitaji kitu. Yanga sawa jana kafungwa, lakini mpira amecheza vipindi vyote viwili ameonyesha. Kipindi cha pili hatujapiga on target hata moja. Tunashindaje? Yani timu inaumiza kweli kweli, yani inaumiza sana. Yani nimeumia mno kusema ukweli na timu yangu. Hivyo.
Mpaka sasa hivi kiwango cha Ayubu golikipa umekionaje?
Yani timu yote hamna. Kwanza hamna mzungu anaitwa Ayubu.
Wewe huyu aondoke, aondoke.
Yani timu yangu mimi nataka nibomoe yote. Hamna mzungu anaitwa Ayubu.
Mwandishi habari.
Yani timu mbovu kwa ujumla, timu mbovu. Mtu ambaye anaficha ficha labda anakuwa na lake jambo.
Nasema huyo mzungu huyo Ayubu aondoke.
Tunatakiwa tuungane. Tumemleta kocha, analipwa fedha nyingi, inatakiwa tuandae kikosi, tusuke upya.
Ayubu aondoke.
Kama Yanga. Yanga miaka 4 walikuwa wa kuungaunga sana. Amekuja mtu wa mpira pale Elisiana Mbambamba. Mpira wenyewe kwanza anajua fitna za mpira, inatakiwa tupate mtu kama yule.
Imekuwa mapema sana mnaelekea kwenye NBC Premier League na mnatarajia kuchukua, mnategemea kuchukua ubingwa kwa kikosi hiki.
Kwa kikosi hiki hakuna kuchukua ubingwa. Umesikia? Kwa kikosi hiki, kwa uongozi huu hakuna kuchukua ubingwa. Hata msimu ujao, hata unaokuja hakuna kuchukua ubingwa. Kwa sababu viongozi wamekaa hawaangalii sisi mashabiki tunaumia kiasi gani.
Kwa hiyo
Nimekata tiketi, umesikia? Nimekata tiketi hapa, nimetoa 20,000. Umesikia? Nimetoa 20,000, nimekata tiketi yangu na hela ya nani pale 21,000. Hii ni hela ambayo ningeweza hata kumtumia mama yangu mkoani. Nimekuja kuiangalia Simba yangu. Lakini mpira ambao Simba wanaucheza hapa ni mpira ambao hauna maana. Mimi kuanzia dakika ya kwanza nimepata penalty, mimi sijashangilia. Kwa sababu Simba sio ya kutoka matokeo kwa game ya kimataifa kwa mikwaju ya penalty. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Mashabiki wa Simba tunaumia. Umesikia? Ahmed
Majirani!